Kwa jina naitwa Dafroza Charles Muyava.
Karibu dada.
Asante, nashukuru kwa kupata nafasi hii mkuu wa mkoa. Mimi jambo langu naweza nikasema ni kero au ni changamoto, ila kwa upande wangu mimi ni kero. Mheshimiwa utanisaidia kwamba ni changamoto au ni kero. Tatizo langu mimi ni mtendaji wa kata. Natokea mtaa wa Lumwago, kata ya Upendo.
Ndio.
Mtendaji wetu sisi wa kata anatunyanyasa sana, hasa sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Mimi najihusisha na biashara ya uuzaji wa pombe za kienyeji katika klabu kipya mtaa wa Lumwago. Mtendaji amekuwa akitunyanyasa mara kwa mara. Tarehe 27 mwezi wa tatu, mwezi wa pili alikuja pale klabuni, tulikuwa na maendeleo ya ujenzi wa choo, ukarabati.
Ndio.
Alikuja mida ya saa 8:30 akatukuta pale. Alipofika akaandika majina ya milango yote. Alipomaliza kuandika akasema, hawa niliowaandika Jumatatu na wataka ofisini na faini 50,000.
Kwa kosa gani?
Bado anaendelea. Hiyo Jumatatu kama mimi binafsi sikufika ofisini kwa sababu nilikuwa naumwa, nikawa nimeenda hospitali. Tatizo nililokuwa nalo nilipoenda Jumatatu nikaambiwa nirudi Jumanne, na Jumanne nikarudi tena hospitali. Jumatano, Jumanne hiyo niliporudi nikaenda kibandani nikaambiwa kwamba ulitumiwa mgambo, walikuja hapa kuwafuata, baadhi ya watu walichukuliwa wapelekwa ofisini. Sio ofisi ya kata, ila ofisi ya mtaa wa Mgodi. Na sio mtaa wetu tena wa Lumwago, wakaenda kuwahudumia kwenye mtaa wa Mgodi. Jumatano nikaenda kuripoti kwa sababu nimepewa taarifa kwamba nilifuatwa na sikuwepo. Nilipoenda kuripoti nikamwelekeza kwamba Jumatatu sikuweza kuripoti hapo ofisini kwako kwa sababu nilikuwa naumwa, nilikuwa hospitalini na nilienda na vielelezo. Akadai kwamba kama ulikuwa unaumwa ulipoteza fahamu kabisa, ulikuwa hujitambui, ulishindwa hata kunitumia message au kupiga simu kwamba hutaripoti. Akaambia kama unataka risiti faini ni 50,000. Kama unataka risiti ya mashine na kutania kwa 50,000. Kama hutaki risiti ni 30,000. Shida yangu mkuu wa mkoa, naomba nifahamishwe kwenye hili hapa, huenda ikawa ni uelewa wangu mdogo. Hii faini 30,000 ambayo haina faini, haina risiti inaingia mfuko upi? Mtaa wangu wa Lumwago.
Niingia mtaa mwingine. Ulilipa kwa mtendaji wa kata.
Mtendaji wa kata wakishirikiana ndio,
Alikuwa amekaa kwenye mtaa mwingine. Mtendaji wa kata
na wakishirikiana na mtendaji wa mtaa wa Mgodi, sio mtaa wetu
ndio huyo hapo au ni mwingine?
mwenyewe.
Haya, tatuambia hiyo faini ya 30 inaenda mfuko gani?
Asante. Kwa majina naitwa Leticia Ngurubai, ni mtendaji wa kata ya Upendo.
Ndio.
Anachosema dada ni kweli. Siku ya tarehe 27 nilikuwa nimeenda saa 7:18 kilabuni kwa ajili ya kukagua ujenzi wa choo. Tuliwapa marekebisho pale. Lakini unfortunately nikamkuta vilabu vimefunguliwa vyote.
Saa 7 mchana.
Wakati saa 7 mchana. Kabla ya hapo nilikuwa nimeenda na afisa afya Mr. Deule Gaude kwa ajili ya kukagua kilabu. Tukawa tumewapa marekebisho.
Gaude, sogea mbele hapo.
Tuliwapa marekebisho. Kwa hiyo that day tulikuwa tunaenda kwa ajili ya kukagua. Kwa hiyo nilimuomba mtendaji wa mtaa kama escort anisaidie, lakini hakuwa wa mtendaji wa mtaa husika. Tukampigia simu mtendaji wa mtaa husika. Mtendaji akajibu hautaweza kuwepo pale kwa sababu alikuwa busy. Kwa hiyo nilienda na mtendaji mwingine. Tulipofika pale, kabla sijaanza kukagua choo, niliangalia kwanza kilabu chote. Nilikuta milango yote iko wazi, kasoro milango miwili imefungwa na mingine wenyewe hawakuwepo kabisa. Alikaa pembeni, lakini mimi nilisimama, walinizunguka hawa wengi, walianza kunitukana. Lakini nikawaambia mkimaliza mje ofisini. Niliwaambia watoe faini 50,000 Jumatatu. Siku hiyo nilienda ilikuwa Alhamisi. Ijumaa hawakuja. Jumatatu hawakuja kwa dharau, kwa sababu alishaongea mengi. Huyu dada Jumatano nikawa nimetuma mgambo, akawashika akawashtua. Alikuja ofisini akasema yeye anakuwa anaumwa na mama yake, walijieleza vingi sana. Tukawapunguzia faini watoe. Lakini mpaka sasa hivi walitoa 20,000 na faini ilikuwa 50,000, ilikuwa ni wakatishie risiti. Akaja mmoja kwa jina anaitwa Nasoro Ngengena, akanitukana sana, alitoa 30,000 akawa anadai risiti. Kwenye mashine hakuna risiti ya shilingi 30,000 kwa ajili ya kufungua kilabu. Niliwaandikia kitabu cha serikali. Alitutupia mezani akasema kwamba hii sio risiti. Huyu dada anasema mbele za Mwenyezi Mungu sijamkatia risiti na wala hakudai kwa sababu hajamaliza. Nashangaa anapokuja kusema hapa bado ninamdai, na wako wengi walidharau, walifungua kabla ya muda.
Kwa hiyo bado anadaiwa hela. Bado unawadai.
Na wadai na nitawapeleka polisi.
Sasa dada, ngoja kwanza. Una 20,000 hapo umalizie tupate risiti ya serikali.
Sijamaliza.
Ngoja kwanza. Niko kwenye faini. Na nataka niwaambie Kwenye swala la kuuza pombe kabla ya muda, hayo ni maelekezo yangu. Vilabu visifunguliwe muda wa kazi. Watu wanalewa wanakwenda kubaka watoto wetu. Watu wanalewa wanakwenda kuwinda wanafunzi. Kwa hiyo hilo la kusimamia sheria nampongeza mtendaji huyu. Hili la pesa mnaodaiwa wote nendeni mkamalizie. Tena mtendaji walipe ile 50 ili muwape risiti. Kwa hiyo dada, sasa ukamalizie 20 upewe risiti.
Tulipofika pale ofisini kwake tukasema ni sawa, hatujapinga kulipa faini, lakini tunaomba basi atupe elimu, na bado akawa anatutishia
Mtu wa afya yuko wapi? Wewe mtu wa afya hujatoa elimu bwana? Mbona sheria iko wazi? Kwa nini mnasumbua watu wamtoe elimu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina anaitwa Gaudens Haule, ni afisa afya wa mji Mafinga. Naomba niseme tu tumepita kwa sasa hivi kwa kushirikiana na afisa biashara.
Mmetoa elimu?
Tumepita, tumetoa elimu kwenye vilabu vyote. Na niseme hicho kilabu nilipita siku ya kwanza nikiwa na mtendaji wa kata.
Na hicho kilabu mmetoa elimu?
Nilitoa elimu, niliita wauzaji wote na viongozi wa klabu. Kwanza nimewapatia maagizo. Hayo maagizo niliwaambia wakimaliza kutekeleza kukarabati choo nilikikuta kipo katika mazingira hatarishi mabovu, na kama tunavyojua sera ya serikali yetu ni kulinda afya ya jamii.
Mabovu
Hawa akina mama wanaathirika sana na UTI. UTI ni kinyesi, na kila siku nawaambia UTI ni kinyesi. Na naomba nichukue nafasi hii mbele yako mkuu wa mkoa, sisi kwenye kulinda afya ya jamii na kutekeleza ilani ya chama hatuna masiala na mtu. Maafisa afya tunakuwa very aggressive ili kulinda afya za wananchi. Tumepita vilabu vyote.
Ikiwemo hao wanaouza, sio?
Wao wenyewe hawa ndio ambao ninaanza nao, kwa sababu kwanza niliwaagiza watafute hata sare, ikiwezekana hapa alipo hata sare hana.
Afya. Haya, sasa mimi nasema hivi, elimu endeleeni kuitoa. Elimu ni jambo la kurudia mara kwa mara. Sawa bwana? Inawezekana nyinyi mnaenda mnakuwa wakali sana, mnashindwa kutoa elimu, watu wanashindwa kuelewa. Mwendeni taratibu, simamieni sheria, lakini toeni elimu. Mtu angelijua kwamba ana makosa asingekuja mbele ya mkuu wa mkoa kusema. Na inawezekana nyinyi mnakuwa wakali sana. Kwa hiyo punguzeni kidogo ukali, toeni elimu zaidi. Na umwambie hii 30,000 unayotoa bado unadaiwa nyingine, malizia tukupe risiti. Sawa jamani? Na nimeona na nyinyi hapo mnaonekana kidogo wakali sana, nimeshawaona. Sina mimi kiongozi. Mtendaji alivyoeleza nimemsikiliza, na wewe vile vile ni mkali. Sasa ukali huo ni mzuri kwa sababu wanalinda afya zetu dadangu. Kwa sababu wakipuuzia afya, madhara yake yatawakuta wanaokunywa ulanzi na wasiokunywa ulanzi.